الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wanaukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, nini hukumu ya baadhi ya madhehebu kutoa salamu mbili baada ya sala, na vipi hukumu ya dhehebu letu la Kiibadhi, mbona wanatoa salamu moja tu? Jawabu ya wenye ilmu, kutoa salamu moja katika kumaliza sala na kutoa salamu mbili katika kumaliza sala, yote mawili yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani yote yamefanywa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya wakati alikuwa akitoa taslima moja na wakati mwingine alikuwa akitoa taslima mbili. Yote yamethibiti kama alivyothibitisha hayo Al-Albani katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, yani namna ya sala aliyokuwa akisali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kathibitisha kwa riwaya kwamba imepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa salamu moja, na kuna riwaya nyingine imepokewa kwamba alikuwa akitoa salamu mbili, na zote anasema zimethibiti. Na kwa ajili hiyo takriban madhehebu zote zipo hizi kauli mbili. Kwa mfano Al-Hanabila, madhehebu ya Imam Hanbali, wanasema taslima moja ndiyo wajib, ile ya pili ni sunna. Hata Ibn al-Mundhir katika Al-Hanabila amenakili maafikiano ya wale ambao wanasema amehifadhi kauli zao katika ahli al-ilm kwamba yule ambaye atasali akatosheka na taslima moja, basi sala yake ni jaiza, hapana neno. Vile vile hiyo ndio amali ya Imam Malik, alikuwa akitosheka na taslima moja. Katika Shafi'i au madhhab Shafi'i vile vile wamenukuu kwamba Imam Shafi'i akasema kwamba mtu atakayetoa taslima moja basi hapana iada kwake, maana hatowajibika kurejea sala yake, sala yake itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo amali zote mbili zimethibiti. Hata katika madhehebu yetu ya Kiibadhi wako waliosema kwamba unatakiwa utoe taslima mbili na wako walikuwa wanasema utoe taslima moja, kwa maana wamethibitisha yote mawili. Hata mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhuna Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wara'ah alipoulizwa mtu ambaye atasalisha akatoa taslima mbili alipomaliza sala, anasema hapana neno, na hiyo ni kauli ya baadhi ya ashabu zetu kwamba imo katika madhhabi ya Kiibadhi vile vile. Hata yeye samahat mufti mkuu hafidhahullah wara'ah Sheikhna Al-Allama Al-Khalili alipokuwa Zanzibar mara moja walimkaribisha katika msikiti wa Kishafi, akatangulizwa asalishe. Basi ili kuchunga sala yao Mashafi katika suala hili la taslim mbili, Alipomaliza sala alitoa salamu mbili, hakutoa moja, kwa vile hii ni kauli katika madhhab, na bila shaka kama walivyosema wenye ilmu imepokewa vile vile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa ile ya taslim moja. Kwa hiyo kauli zote mbili zipo takriban zinakubalika katika kila madhhab, na kwa hiyo hapana tatizo katika hili. Ikiwa mtu atatoa taslima moja au taslima mbili, sala yake ni sahihi kwa maafikiano ya wenye ilmu. Wallahu a'lam.